Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ernest Douglas Msanya, pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Sara.
Amen.
Tuko mbele zenu na mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea kwa mwaka 2024 ukiwa ni mwaka wa kufutwa machozi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alituwezesha, alituunganisha ndoa madhabahuni pake mahali hapa. Hivyo tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, vita vilikuwa ni vikali sana pande zote, lakini Mungu alitufanikisha. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka jana alituandikia historia mpya kutuunganisha mahali hapa. Hivyo tunamuinua sana Mungu.
Hongera. Asante.
Pia tunapenda kumshukuru Baba Askofu kwa maombi kila wakati kutuombea vijana. Tunamshukuru mama. Tunamshukuru pia Pastor Laki pamoja na mtumishi wa Mungu Happy Mwakaliku kwa sababu pia nao wamekuwa ni baraka sana katika safari hiyo. Hivyo tunashukuru sana.
Amen. Asante. Karibu mama, na wewe una neno la kusema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Ernest. Sisi tunamshukuru Mungu sana maana ametuvusha. Haikuwa rahisi, ni Mungu tu maana mimi nakumbuka nilitangaza tu chumba nikavimba uso.
Ukavimba uso.
Ya, uso ulivimba ukajaa kama puto kabisa.
Oh.
Namshukuru pia Mungu maana kuna siku nilikuja kanisani, Bishop akasema kuna mtu anatoka uchafu sehemu za siri. Ninamshukuru Mungu aliniponya maana mimi nilikuwa natoka na uchafu sehemu za siri.
Oh.
Pia ninamshukuru Mungu aliniepusha na mauti. Nilipata ajali. Nilikuwa nimepanda daladala na kuja mjini kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Nimefika maeneo ya Mount Meru tukapata ajali, lakini Mungu aliniepusha na ile ajali nikapona.
Amen.
Pia namshukuru Mungu maana vita vilikuwa vikali. Binamu yangu akaniambia, Sara, itabidi ufanyeje uje kwangu maana vita nyumbani naona ni kubwa sana. Nimefika kule nyumbani kwake, nimekaa na msii Mungu aendelee kutuvusha. Hiyo siku akatuambia tufanye usafi. Nimefanya usafi, kioo kikatoka cha mlango, kikaniangukia, kikanikata mkono. Namshukuru Mungu sana maana aliniepusha na hiyo mauti. Nimefika kanisani, pastor lake akaniita akaniambia, Sara, itabidi sasa uondoke kule kwa binamu yako maana vita ni kubwa sana. Maana mpaka mtoto wake naye aliungua. Na jiko tuko tunapika, akaanguka kwenye jiko akaumia hapa usoni. Ikabidi nirudi nyumbani nikamsihi Mungu, lakini pastor lake akaniambia, Sara, soma Zaburi ya 35 itakusaidia sana. Namshukuru Mungu nilisoma ile Zaburi na Mungu alituvusha sana kwa utukufu mkubwa sana.
Amen. Hongereni sana. Mungu awabariki. Na sasa mimi niulize swali fupi. Tangu meunganishwa ndoa matatizo yalikuwepo tena?
Hamna kabisa, sijawahi kuona.
Unapokwenda kuvukia mema lazima utikiswe ili ijulikane kwamba unakaa sawa au si ndio?
Ni kweli.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mpe Yesu makofi.